Turudi jijini Dar es Salaam ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila yeye amewataka Watanzania kujiwekea utaratibu wa matumizi ya bima kwa lengo tu la kuondokana na msongo wa mawazo pale wanapokuwa wamepata majanga. Anisia Sylvester, karibu.
Moja ya changamoto nzito zinazowakabili wananchi ni pamoja na majanga ya moto na wengine kushindwa kumudu gharama za matibabu wanapofikwa na maradhi mbalimbali. Kwa kuliona hilo, shirika la bima la taifa NIC limekuja na mkakati wa kutoa elimu kwa mawakala wa bima mkoa wa Dar es Salaam ambayo itawasaidia kuwashawishi watu kujua umuhimu wa mahitaji ya bima pale wanapopata majanga. Katika warsha hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akaelezea lengo la serikali ifikapo mwaka 2030 kuhusu umiliki wa bima kwa Watanzania.
Kwanza tunazungumzia malengo pia yaliyopo mpaka mwaka 2030 kwamba angalau kila Mtanzania kwa 90% basi moja awe na bima ya afya, lakini pili basi angalau wawe na uelewa mkubwa kuhusu bima na mambo mengine mengi.
Kama mamlaka tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu ya bima ili wajue haki zao na wajibu wao, ili kuepusha yale malalamiko ambayo yanakuja yanatokana na kutokuwa na uelewa wananchi ambao wamepata huduma kwenye kampuni za bima.
Sergeant Amini Idi ni msimamizi wa sheria za bima za usalama barabarani wilaya ya Ilala, akaelezea changamoto ambazo amekuwa akikabiliana nazo wakati wa ajali.
Ukiangalia kile kifungu cha 57 kinaelekeza wazi kwamba baada ya ajali kutokea madereva wanapaswa wasimame. Kuondoka kwao wataondoka pale ambapo wanaona hali ni hatari kwao, aidha wao wenyewe au mali walizonazo, kwa maana kwamba chombo au mali walioibeba. Hapo anaweza akaondoka, lakini kuondoka kwake sio kwamba aondoke tu aende na kukujua, hapana. Anatakiwa ripoti kituo cha polisi ambacho kiko jirani na eneo hilo alilopatia ajali.